Sasa Muslim alikamatwa, na waliomkamata ni kina nani? Ni Mashia wenyewe. Akapelekwa kwa Ubaidullah ibn Ziyad. Sasa leo tunaanzia sasa Muslim anapelekwa kwa Ubaidullah ibn Ziyad katika ukurasa nambari 60. Anasema msemaji, wa aqbala Ibn al-Ash'ath bibni Aqil ila bab al-qasr. Wa aqbala, na akaelekea au akaenda, Ibn al-Ash'ath, Muhammad ibn al-Ash'ath bibni Aqil, akaenda na Ibn Aqil ila bab al-qasr, mpaka katika mlango wa kasri. Alipofika pale, fasta'adhana, akaomba ruhusa. Nani akaomba ruhusa? Muhammad ibn al-Ash'ath akaomba ruhusa, faudhina lahu, akaruhusiwa. Alivyoruhusiwa, fadakhala ala ibn Ziyad, akaingia kwa Ibn Ziyad. Ibn al-Ash'ath ni mtu wa wapi? Ni mtu wa Kufa, si mtu wa Sham wala si mtu wa Basra. Ni nani katika Mashia? Muhammad ibn al-Ash'ath ni katika Mashia. Basi akaingia kwa Ibn Ziyad, fadakhala ala Ibn Ziyad, akaingia kwa Ibn Ziyad, fa akhbarahu khabar Ibn Aqil, akamueleza yeye au akamkhabarisha yeye habari za Ibn Aqil, wa darba Bakrin iyahu, na kupigwa kwa Bakri na yeye, na pigo la Bakri kwake yeye. Kwa maana huyu Muslim alimpiga Bakri panga katika shingo, kwenye bega lake, ukawa unakaribia kuingia katika shingo kidogo ufike katika koo lake, yani kidogo amchinje. Lakini pia na yeye Muslim alipigwa katika mdomo wake, sawa, akaingizwa upanga hapa, ukawa umemjeruhi katika meno yake ya mbele. Kwa hiyo yeye alipiga na yeye pia alipigwa. Kwa hiyo Muhammad ibn al-Ash'ath akamueleza Abdullah Ubaidullah bin Ziyad namna Muslim alivyopigwa na namna na yeye alivyopiga. Lakini vile vile wama kana min amanihi lahu, na lile ambalo lilikuwa katika kumpa yeye amani, wama kana, na lile ambalo lilikuwa min amanihi, kwenye kumpa yeye amani, lahu, kumpa yeye Muslim. So Muslim alimwambia, je, nitapata amani? Akamwambia ndiyo, utapata amani. Kwa hiyo akamwambia Ubaidullah ibn Ziyad, huyu mimi nimempa amani. Katika sheria, katika tamaduni za Waarabu, sawa, mtu ambaye anayepewa amani haruhusiwi kuguswa. Mfano sisi katika mji wetu tumekataza, hatutaki mtu wa aina fulani aingie katika mji. Ikatokea yule mtu wa aina ile ameingia katika ule mji wetu, akatokea mtu mmoja kati yetu sisi akaenda kwa kiongozi kuomba hifadhi. Bana, kweli hawa watu, hili kabila, watu aina fulani hawaruhusiwi kuingia katika mji wetu, ila mimi nina shida naye, au huyu ni mgeni wangu, naomba mimi nimpe amani. Kiongozi akishakubali, ina maana yule akiingia katika mji haruhusiwi kuguswa, hata kama ni kafiri haruhusiwi kuguswa. Yaani kwa sura za sasa ni kama vile tunasema vipi, mdhamini, si ndio? Mdhamini, au kwa sura nyingine kama vile permit au visa, si ndio? Yaani kitu ambacho mtu akishakipata Anaweza kaingia katika eneo la watu, sawa, na asifanyiwe ubaya wa aina hiyo, sababu anakuwa kama vile ana kinga fulani yuko nayo. Sasa Muslim ibn Aqil alimwambia Muhammad ibn al-Ash'ath, utanipa amani? Kwa maana yeye Muhammad ibn al-Ash'ath baada ya kukubali, sawa, anatakiwa amkinge Muslim kwa ubaya wowote ambao utakaomkuta. Yeye ndio watu wa kwanza mtu kutetea. Kwa hiyo alipoonana na Ubaidullah ibn Ziyad baada ya kumuelezea yale mapigano yalivyokwenda, akamuelezea pia, mimi nimempa huyu amani. Kwa anatakiwa akae katika mazingira ya amani, asifanyiwe ubaya wa aina yoyote. Faqala lahu Ubaidullah, Ubaidullah akamwambia yeye, akamwambia nani? Muhammad ibn al-Ash'ath, akamwambia hivi, fama anta wal aman, una nini wewe na kumpa yeye amani? Sisi tulikutuma ukampa yeye amani? Sisi hatujakutuma wewe ukampa yeye amani, sisi tumekutuma ukamkamate. Wama anta, una nini wewe, wal aman, na hiyo amani. Kaanna arsalnaka litu'minahu, kana kwamba sisi tumekutuma wewe ukampe yeye amani. Sisi tulikutuma ukampe amani? Sisi hatujakutuma wewe ukampe yeye amani. Hapana. Innama arsalnaka litaatina bihi, hakika sisi hakika hapana vingine. Innama, hakika hapana vingine, arsalnaka, sisi tumekutuma wewe, litaatina bihi, utuletee. Hatukwambia kwamba uende ukampe amani, sisi tumekutuma utuletee. Fasakata Ibn al-Ash'ath, akanyamaza, akakaa kimya Ibn al-Ash'ath. Hapa alitakiwa afanye nini Ibn al-Ash'ath? Kwa sababu shampa amani, shampa ahadi kwa mimi nitakupa nini? Amani. Ilikuwa kinachotakiwa sasa yeye ni kumjulisha Muslim ya kwamba ile amani niliyokupa imeshindikana, kwa mimi sina tena dhima na wewe, basi. Au aendelee kushikilia msimamo wake ule ule kwamba hapana, mimi nimeshampa huyu amani, siwezi kuruhusu umfanyie baya wa aina wowote. Kama vile Hani ibn Urwa, tayari yeye Muslim ni mgeni wake, aliambiwa kanenda kamlete Muslim, akasema siwezi kumleta, siwezi kumleta. Kamlete, siwezi mleta, yule mimi ni mgeni wangu. Yaani nimlete mgeni wangu na tayari wewe umeshasema ya kwamba nikimleta utamuua, na mimi nipo hai, haiwezekani. Katika sababu zilizomfanya Hani akatae, alimwambia hivi, hili jambo nikilifanya mimi nitafedheheka, yani mimi ndiye nitakayeonekana nimemuua Muslim, sababu mimi ndio niliyemtoa Muslim. Kwa Hani ibn Urwa yeye alikataa kata kata, akabembelezwa, akabembelezwa, mimi siwezi kumleta Muslim hapa. Ina maana ya kwamba lau kama watu wa mji wa Kufa wote wangelikuwa na msimamo kama vile wa Hani ibn Urwa, sawa, basi haya yote haya yasingetokea. Lakini huyu katumwa, yeye akaenda akatoa amani, akamwambia, akaambiwa hivi, sisi hatukukutuma wewe ukatoe amani, sisi tumekutuma utuletee Muslim, mambo ya amani hayakuhusu. Akakaa zake kimya, jambo limekwisha hapo. Lakini tukumbuke kwamba huyu ni katika wale viongozi wa mji wa Kufa, kwa sababu vile vile Muhammad ibn al-Ash'ath, kama mtakuwa mnakumbuka, huyu ndio aliyetuma kwenda kumwita Hani ibn Urwa, yeye na wenzake. Tumeelewana? Huyu Muhammad ibn al-Ash'ath ndiye aliyetumwa kwenda kumwita nani? Hani.
Kodi mtu ambaye ana nafasi, si mtu wa kawaida kawaida tu. Tayib. Sawa, baada ya pale wantuhiya bibni Aqil ila babi alqasri, akafikishwa mwisho Ibn Aqil kwenye mlango wa kasri. Waqad ishtadda bihi al'atshu, na hali ya kuwa kimekuwa kikali kwake yeye kiu, kimekuwa kikali kwake yeye kiu. Qad ishtadda bihi al'atshu, na kwa hakika kimekuwa kikali kwake yeye kiu. Kwa maana alipofika pale katika, alipokuwa amefikishwa katika mlango wa kasri, tayari ana kiu kikali sana. Wa ala babi alqasri nasun julusun, na kwenye mlango wa kasri kuna watu ni wenye kukaa. Wa ala babi alqasri, na kwenye mlango wa kasri, nasun julusun, kuna watu wamekaa. Yantadhiruna alidhna, wanangojea au wanasubiri ruhusa, wanasubiri idhini ya kuingia kwa kiongozi. Watu wana shida zao mbalimbali pale, ndio kwa kiongozi pale. Wameshakuwa raia wema hawa tayari, Hawa wameshakuwa raia wa Ubaidullah ibn Ziyad. Kwa asubuhi asubuhi wanapanga foleni pale kwenda kuelezea shida zao kwa kiongozi. Mwanzo hiyo hali haikuwepo kwa sababu alikuwa hana watu. Kwa hiyo watu wanasubiria idhini. Sasa katika hao watu ambao walikuwa wamekaa pale kwenye mlango wanasubiria idhini, fihim Umara ibn Uqba, Umara ibn Uqba ibn Abi Mu'ayt, wa Amr ibn Hurayth, wa Muslim ibn Amri, wa Kathir ibn Shihab. Katika hao watu waliokuwa wanasubiria hapo alikuwepo Umara ibn Uqba ibn Abi Mu'ayt na Amr ibn Hurayth na Muslim ibn Amri na Kathir ibn Shihab. Hawa walikuwepo pale mlangoni wamekaa. Lakini wa idha qullatun baridatun mawdu'atun ala albab, kuna kikombe. Wa idha qullatun, na ghafla au na kukawa kuna kikombe au chombo, baridatun, cha baridi, mawdu'atun ala albabi, kimewekwa kwenye mlango, kuna kikombe pale. Faqala Muslim, akasema Muslim, salikuwa nasikia kiu, akawaambia isquni min hadha alma'i, ninyosheni haya maji. Isquni min hadha alma'i, ninyosheni haya maji. Faqala lahu Muslim ibn Amri, akasema Muslim kumwambia yeye Muslim bin Amri, ataraha, unayaona hayo maji? Ma abaradaha, baridi iliyoje kwenye maji hayo. Yani ma ataajubia, anamwambia unayaona yale maji, kumbe yana baridi iliyoje bana, yani baridi yake nzuri kweli kweli, yani si baridi yenye kuumiza sana wala sio kali sana, baridi ya kati na kati. Ma abaradaha, baridi iliyoje kwenye maji hayo. Wallahi la wallahi, hapana na hapa kwa Allah, la tadhuqu minha qatratan, hutoonja kwenye maji hayo tone lolote. La tadhuqu minha, hutoonja kwenye maji hayo qatratan. La tadhuqu minha, hutoonja kwenye maji hayo qatratan, tone lolote, abada, milele, hatta tadhuqa alhamima fi nari jahannama, mpaka uonje maji ya moto katika moto wa jahannam. Mshia huyu. Sawa. Hawa waliokuwepo hapa mlangoni wamekaa, Si watu kutoka Sham wala kutoka Madina wala kutoka Maka, ni wale wale katika jeshi lake. Wameshabadilika hao, ni watu wengine kabisa, yani si wale watu wa kwanza ambao walikuwa wanalia wanatamani bai'a itokee, wampindue Ubaidullah ibn Ziyadi na Muslim pale awe mtawala kwa niaba ya Hussein. Hawa washabadilika, ni watu wengine, wameshakuwa ni maadui kabisa hawa. Kwa hiyo anamwambia Muslim kwamba la tadhuqu minha qatra, hutoonja kwenye maji hayo tone lolote, hutoonja hatta abada, milele, hatta tadhuqa alhamima, mpaka uonje maji ya moto fi nari jahannam, katika moto wa jahannam. Faqala lahu Ibn Aqil radiyallahu anhu, akamwambia yeye Ibn Aqil, Allah amridhie. Ibn Aqil akamwambia Muslim ibn Amri, wailak, koma, sawa, wailak, ole wako, wailak, maangamivu yawe kwako. Ni neno linalotumika katika njia ya makemeo, sawa, ni neno linalotumika katika njia nini? Ya makemeo. Man anta? Muslim anamwambia wewe ni nani? Angalia alivyojibu huyu bwana, akasema hivi, ana man arafa alhaqa idha ankartahu, mimi ni yule ambaye anafahamu haki pindi wewe unapoipinga. Ana man arafa alhaqa idha ankartahu, mimi ni yule ambaye anaifahamu haki pindi unapoipinga. So nataka kunijua mimi ni nani? Mimi ni mtu ambaye ukiipinga haki basi mimi ndio naifahamu haki na ninashikamana nayo. Wa nusha liimamihi wa nasaha liimamihi idha ghashashtahu, na mimi ni yule ambaye anampatia nasaha kiongozi wake pindi wewe ukimdanganya na kumfanyia, yani pindi wewe unapomfanyia udanganyifu, ukimfanyia ghishi kiongozi, mimi nampa nasaha kiongozi, kwa maana mimi ni mtiifu kwa kiongozi. Wa ata'ahu idha khalaftahu, na mwenye kumtii kiongozi pindi wewe unapomkhalifu. Ana Muslim ibn Amri al-Bahili, mimi naitwa Muslim ibn Amri al-Bahili. Kwa hiyo akaanza kuelezea wasifu wake, afikisha akataja nini? Jina lake. Ni kama vile mtu yeye anakuuliza wewe ni nani? Kwanza kujieleza, bwana mimi ni katika wale watu ambao ni wachoyo, hata ukipungukiwa na damu unakaribia kufa sikupi damu. Do. Yani unaanza kuelezea wasifu kabla ya nini? Kabla ya jina. Waarabu walikuwa na tabia hiyo, hasa ile mijitu mijeuri kama vile kina Hajjaj bin Yusuf aliulizwa wewe nani? Akasema ana ladudun hasudun haqudun. Shaelewa? Jamaa akashangaa. Yani mtu mwenye hasadi na mtu mwenye chuki ndio mimi hapa. Ana ladudun hasudun haqudun. Afakarudia kama maneno hayo mara tatu mbele ya mtawala. Anazungumza mazungumzo hayo, si labda anazungumza mbele ya kwenye kijiwe, mbele ya mtawala. Kwa hiyo ni katika uslubu wa Waarabu kuzungumza. Mtu anaelezea wasifu wake alafu kisha anamalizia kwa jina lake. Kwa hiyo akamwambia mimi ni yule ambaye anafahamu haki wewe ukiipinga, na anamsikiliza kiongozi wewe ukimkhalifu, na yule ambaye anatoa nasaha kwa kiongozi wewe ukimfanyia ghishi. Ina maana anatoa utambulisho unaothibitisha kwamba yeye ni mtu mtiifu wa kiongozi na wewe ni mtu ambaye huna adabu kwa kiongozi.
Baada ya kuwa amejitambulisha hivyo, faqala lahu Muslim ibn Aqil, Muslim bin Aqil akamwambia, li ummika thaklu, kwa mama yako kuwe ndo kuna hasara, mama yako apate hasara. Kama kuna wazazi wanatakiwa wapate hasara kwa watoto wao, basi mama yako wewe pia anatakiwa apate hasara kwa kuzaa mtu kama wewe. Li ummika thaklu ni maneno mazito kwa Waarabu. Athaklu ni mtu kupata hasara kwa kumkosa mtoto wake na kuhuzunika. Sawa? Kwa hiyo mama yako akukose wewe, mama yako ashakukosa wewe, basi atahuzunika na atapata hasara. Kwa hiyo kwa jinsi wewe ulivyo na madhara uliokuwa nayo na huna faida, ni afadhali mama yako akukose. Ile huzuni ambayo mama yako ataipata kwa wewe kukukosa, ina afadhali kuliko wewe kuendelea kuwepo katika huu ulimwengu, au kuliko hili ambalo wewe unalolifanya. Ma ajfaka wa afadhaka wa aksa qalbak. Maneno yote haya yana maana moja, ni ususuwavu ulioje, ni ususuwavu ulioje na ugumu, ni ususuwavu ulioje kwako wewe. Ma ajfaka, ni ususuwavu ulioje kwako wewe. Wa afadhaka, alfadhu vile vile ni sehemu ya ususuwavu, ugumu, na ugumu ulioje kwako wewe. Wa aksa qalbak, na ugumu wa moyo wako ulioje kwako wewe. Anta yabna Bahila, wewe ewe mtoto wa Bahila, aula bilhamimi, ndiyo bora zaidi kupata maji ya moto, walkhuludi, na kukaa milele, fi nari jahannama, katika moto wa jahannama, minni, kuliko mimi. Sababu nyinyi mmetuita sisi, sawa, hatukuja kwa khiari yetu, nyinyi mmetuita sisi, tumekuja mkatupa bai'a, lakini leo hii mmetugeuka, mnajifanya ndio watiifu sana kwa huyu kiongozi ambaye mwanzo mlisema ya kwamba tukifika sisi mtamtoa. Sasa ambaye ni muovu zaidi kwa mwenzake ni nani? Ni mimi ambaye uliniita ukanikaribisha katika mji wako, kisha baadaye ukanikhalifu, au wewe ambaye leo hii yule kiongozi uliyemwita ukampatia bai'a, umevunja bai'a yake, umeshikamana na kiongozi mwingine. Kwa hiyo wewe ndiyo una haki zaidi ya kuonja maji ya moto ya Jahannam na kukaa milele katika moto wa Jahannam kuliko mimi. Thumma jalasa, kisha Muslim akakaa, fatasanada ila haitin, akajiegemeza kwenye ukuta. Hapati maji, shanywa maji tayari hapo. Hapo shanywa maji. Haya ni mazungumzo yaliyojiri baina ya Muslim na wale vijana au wale watu waliokuwa wamekaa pale wakisubiria idhini ya kuingia katika kasri. Paadhiniwe, alafu taendelea na darasa yetu insha Allah. Tayib, baada ya mazungumzo yale kupita, wabaatha Amru ibn Hurayth ghulaman lahu. Katika wale ambao walikuwa wamekaa pale kulikuwa kuna bwana mmoja anaitwa Amru ibn Hurayth, ghulaman lahu, akamtuma kijana wake. Fajaahu biqullatin, akaja na kikombe. Qulla ni kikombe au chombo. Alaiha, juu ya hicho chombo, mindilun, kuna kitambaa, wa qadhun, na kuna kikombe au chombo cha kunyoa maziwa. Alqadh ni chombo ambacho kunatumika kwa ajili ya kunyoa kinywaji. Kwa hiyo ikawa amebeba vyombo viwili vya kunywea, sawa, pamoja na kitambaa. Baada ya kufika yule kijana, fasabba fihi ma'an, akamimina kwenye ile alqadh, kwenye kile kikombe kile, akamimina maji.
Faqala lahu, akamwambia Muslim, ishrab, kunywa. Fa akhadha, Muslim akachukua kile kikombe au kile chombo. Kullama shariba, kila wakati alipotaka kunywa au kila alipotaka kunywa, imtala alqadhu daman, kile kikombe ilikuwa kinajaa damu. Salijeruhiwa katika mdomo wake. Kwa hiyo kile kikombe kile kila anapokileta katika mdomo wake ili anywe, kile kikombe kinajaa damu. Kullama shariba, kila anapotaka kunywa, imtala alqadhu, kinajaa kikombe, daman, kinajaa damu, min fihi, kutoka kwenye mdomo wake. Fala yaqdiru an yashriba, hawezi kunywa, anakuwa hawezi kunywa. Fafa'ala dhalika marratan wa marratayn, akafanya hivyo mara moja au mara mbili. Akafanya hivyo mara moja, takunywa, damu zinaingia, anamwaga yale maji. Sawa, mara ya kwanza. Mimina tena maji mara ya pili, akipeleka hapa katika mdomo, damu zinatoka, maji yanachafuka, anamwaga tena. Akafanya hizo mara moja mara mbili. Falamma dhahaba fi thalitha, alipofanya hivyo kwa mara ya tatu, liyashraba, kwa ajili ya kutaka kunywa, saqatat thaniyatahu, yakaporomoka yakaanguka meno mawili ya mbele, meno mawili ya juu ya mbele. Thaniya ni haya meno haya, haya meno mawili haya ya mbele haya yakaanguka, fil qadhi, katika kile chombo. Yakishaanguka maji yatanyoka tena hapo, hayanywiki. Faqala, akasema alhamdulillah, kila sifa njema ni stahiki ya Allah. Law kana li min arrizqi almaqsumi sharibtuhu, lao ningelikuwa mimi nina riziki iliyotolewa iliyogawanywa kwenye haya maji, sharibtuhu, basi ningeanywa. Sawa, lakini si riziki yangu haya yamekuja, lakini si riziki yangu. Nimejaribu mara ya kwanza imeshindikana, nimejaribu mara ya pili imeshindikana, nimejaribu mara ya tatu meno yamedondokea ndani ya maji. Lau kama ingelikuwa haya maji haya kuna riziki yangu ipo, basi ningekunywa. Basi baada ya hapo ikawa ameshindwa kunywa maji. Haya, sasa tunarudi kwa upande wa Ubaidullah ibn Ziyad. Tayari kule Muhammad ibn al-Ash'ath ameshaambiwa ya kwamba wewe hukupewa kazi ya kwenda kumpa yule bwana amani, sisi tulikutuma uende ukamlete. Sasa hapa Sheikh alikuwa anaelezea yale ambayo yalikuwa yakijiri pale mlango.